Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, nipo maeneo fulani vya Magomeni bwana, nimekuja kuzungumza kuhusiana na mambo ya kimaendeleo ya kimichezo. Leo nataka nikufanyie surprise moja kubwa sana bwana. Tunazungumza, niko na madam ambaye napenda ajitambulishe kwanza yeye mwenyewe, alafu baadaye mimi nitakuja kukupa wasifu wake. Heshima yako.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Msimu Suluhu Hassan.
Msimu?
Suluhu Hassan.
Msimu ule kama wa msimu labda kwenye mpira, msimu wa kwanza, msimu wa pili, ama inatamkwa msimu lakini sio haijakaa hivi.
Msimu.
Msimu. Ehe, Suluhu
Hassan.
Bila shaka ni mdogo wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Tumeambiwa bwana, wewe ni mtu wa mpira sana, na mimi wakati nafuatilia rekodi zangu naambiwa kuna mwaka bwana ambao kuna timu ya taifa ilienda Ujerumani na wewe ulikuwepo. Ni sahihi?
Sahihi.
Ulienda kama mchezaji?
Ndiyo.
Ilikuwa mwaka gani huo?
2006 ile.
2006. Mlikuwa mmeenda kushiriki michuano ya nini?
Tulienda kama waalikwa.
Mlienda kama waalikwa. Okay, kwenye michuano ilikuwa ya nini?
Kusema michuano ya nini? Yaani kwa ufupi tulienda kama wametualika Kama marafiki yani.
Kama kujifunza hivi. Ndio. Sasa hivi tumeambiwa wewe ni kocha wa Suluhu Academy, ni miongoni mwa makocha katika Suluhu Academy. Tunataka tuambie Suluhu Academy, tunaona leo hii mmetoa kijana ambaye anaenda kufanya majaribio kule nchini Spain. Suluhu ina watoto wangapi? Tupe background yake kidogo. Ina vijana wangapi mpaka sasa hivi, lakini imefanikiwa kutoa watoto wangapi? Kwa sababu tunaona mmeweza kutoa kijana ambaye anaenda kucheza kufanya majaribio nchini Spain.
Na watoto wanafika 62 wamepata bahati ya kuchukuliwa kwenye kituo cha Tanga, na huyu yeye ndo kapata nafasi ya kwenda Spain.
Wabaki Tanga maanake ni unazungumzia kwenye timu za vijana zile.
Ndio.
Ndio. Kwa wito wako sasa kwa wadau ambao tunaona sasa hivi kituo hichi kimekuwa na watu wengi sana, wito wako kwa wadau labda kuhusiana na Suluhu Academy?
Wito wangu mimi nataka waje ili tushirikiane na wasiogope hili jina, waje, tunahitaji msaada wao kwetu. Ndio.
Mama Samia amesemaje kuona sasa hivi sasa kituo hichi kinaweza kutoa vijana na wanapata fursa kama hivyo? Tunaona wazazi wanashukuru kuona kituo hichi kinaweza kufanikisha ndoto ya vijana wengi, kwa sababu tunaona mama alikuwa anasema mambo ya Royal Tour. Bila shaka kijana anakwenda kule nje manake anaitangaza Tanzania. Anasemaje yeye kuweza kuona vijana hao wanapata fursa ya kucheza soka nje ya nchi?
Yeye akisikia watoto wamepata fursa hizo anakuwa anafurahi sana, kwa sababu ndo lengo lake ili watoto wapate kuendelea na wapate ajira zaidi. Ndio.
Sasa madam bwana hapa, Madam Sim, mimi nataka utuibie siri kidogo. Tunaona kaka mkubwa ni mtu wa mpira, tunaambiwa kuna mtu anacheza mpira katika level mpaka akasajiliwa na polisi. Wewe pia ni mchezaji mpaka wa national team. Vipi kwa upande wa mama? Alikuwa kidogo hata anaugusagusa hivi kidogo kucheza kwa maana mpira, ama yeye alikuwa hana interest nao kabisa?
Yeye alikuwa si mambo yake hayo ya mpira.
Mchezo gani anaopenda zaidi?
Yeye sana alielekeza kwenye masomo zaidi.
Yeye alikuwa kwenye masomo. Kwa hiyo huku pengine mlikuwa mnamwakilisha.
Ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kusema sasa pale kwa Watanzania wote kuhusiana na hii Academy ya Suluhu?
Ninachotaka kusema, kila ambaye anojihisi ana kipaji anakaribishwa kuja kwenye Akademi ya Suluhu.
Ina vigezo gani? Ni namna gani ambavyo mtu akitaka kujiunga? Kwa sababu tunaona kwa asilimia kubwa inapatikana Zanzibar, lakini inachukua vijana wa aina yote. Kijana ambaye labda mfano yuko Mbeya anataka kujiunga na nyinyi, kuna vigezo vyovyote ambavyo anatakiwa vifuate ili aweze kujiunga na nyinyi, au ni muhimu awe na kipaji?
Kigezo kikubwa ni kipaji tu, kipaji chake na tu, kupitia zile kategori ambazo zimetajwa hapo.
Ndio. Bwana, tumalize basi, manake wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Katika timu kubwa hizi?
Mimi mshabiki wa hao ambao wanaongoza kwa kuchukua makombe.
Wananchi.
Wananchi.
Yanga Africa.
Ndio.
Mara 30. Jana umechukua ubingwa wa 30. Unajisikiaje kuona timu yako unayoikubali imeweza kuchukua kombe?
Nimejisikia furaha sana japo kwa magoli mengine tunanyang'anywa, lakini bado ubingwa uko pale pale. Ndio.
Nyumbani wengi nyinyi ni mashabiki wa wapi? Kwa sababu tunaona Zanzibar sasa hivi kidogo wameanza, zamani ilikuwa Simba sana, lakini sasa hivi tunaona wengi wamekuwa kwa Yanga sana, kwa maana ya Zanzibar ile. Lakini nyumbani nyinyi huwa ni mashabiki wa timu gani zaidi, kwa maana kaka?
Kama tumejigawa, wengine Simba, wengine Yanga.
Yaani kama ukigawa kwenye asilimia hivi, labda asilimia wengi wapi? Kwa asilimia yani Wako sawa sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Mama yeye yuko wapi?
Yanga.
Mama.
Mama yupi bwana?
Unataka umkimbie tena Mama Samia.
Yeye yupo kote kote. Si rais anakuwa hatakiwi kuchagua pahali.
Lakini zamani alikuwa Yanga, lakini sasa hivi hatakiwi kuchagua, uongo.
Yupo kote kote. Kama rais marehemu, si umeona? Anavaa t-shirt huku Yanga huku Simba.
Lakini mtu sana kwa timu yake. Lakini sio mbaya kwa sababu tumejua timu zamani mama alikuwa yuko wapi. Lakini sasa hivi tunajua yuko wapi. Sasa hivi sana wapenda vijana wake wote. Lakini tunajua zamani bwana alikuwepo kama timu yako
Yanga.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Uwakumbushe tena majina yako.
Msimu Suluhu Hassan.
Bana, tulikuwa na Madam Msimu Hassan Suluhu, meneja wa Twiga Stars, lakini pia ni kocha katika kituo cha Suluhu Academy. Tumeweza kuzungumza naye mambo mengi sana. Kubwa hapo umemsikia bwana akikwambia Mama Samia Suluhu Hassan bwana akitupenyezea za ndani kabisa. Mama zamani alikuwa mwananchi, lakini sasa hivi anazipenda timu zote bwana. Bila shaka atakuwa amefurahia ubingwa wa Young Africans, ubingwa wa 30. Shukrani, muito obrigado.